Momo. Jambo.
Jambo.
Choka. Sogea basi. Ndio uko busy na kazi kiasi kwamba unataka tu kunisikiliza maswali.
Hamna, nilikuwa tunafanya usafi.
Sasa kaa. Kaa.
Anakaa tu hapo bosi.
Hiyo tattoo ya nini?
Ni kipepeo tu bosi.
Unapenda sana vipepeo eh?
Hamna.
Hamna nini? Sasa ukweli.
Hamna.
Sasa sikiliza mama. Niangalie basi. Vipi ile ombi lako?
Ombi?
Eh.
Ombi gani?
Kwani umesahau? Si unafahamu nakupenda.
Bosi. Mimi siwezi nikatembea na wewe. Na isitoshe hata dada akirudi, unadhani akija kujua itakuwaje?
Momo, unataka hisia zangu nimuonyeshe nani?
Hapana bosi, siwezi.
Ninavyokupenda kila kitu, siri zote mimi nitatunza. Kwani kuna shida? Naomba unielewe basi.
Bosi,
Mbona mkali sasa?
naomba jiheshimu.
Sikia. Nenda dukani. Ukanunulie mswaki. Whatever, baadaye.
Nyosha moja kwa moja, yaani hapo ukikunja tu kuna kiduka. Kwa mbele utaniona. Ndiyo, kuwa mwelewa basi. Ukishakunja kona kuna kiduka hapo mbele. Unasogea mbele kidogo utaniona. Nasogea mdogo mdogo tutaonana.
Mambo vipi?
Poa.
Si mtaa wenu ulivyokaa huu, baki kidogo tu nipotee.
Hamna, mbona ni wa kawaida, sio kupotea.
Si unajua wengine wageni wageni kidogo.
Oh, kwani wewe ni mgeni maeneo haya?
Sio mwenyeji sana, huwaga napitaga kwa barabarani huku.
Okay.
Ila huku ndani ndani ndo mara ya kwanza leo naingia.
Ah.
Vipi lakini?
Poa.
Okay. Okay. Acha niende katika pointi moja kwa moja. Unajua kilichonileta hapa mimi hata kukufuata huku uliko, kiukweli mimi nimetokea kukupenda. Na si kwamba labda nimekupenda tu kwa ajili kwamba wrong number nini, yani hapana. Yaani mimi nimekupenda uwe mpenzi wangu, hatimaye uje uwe mke wangu.
Okay, basi sawa. Hamna shida kwa sababu nimetumwa mara moja vitu hapa dukani. Acha ninunue vitu, then nikirudi tutaendelea tena maongezi.
Okay, haina shida.
Okay.
House music.
Mambo.
Habari, niambie.
Fresh. Ulipotea?
Pana changanya changanya tu kidogo hapa, lakini hatimaye nimefika.
Lakini nilikuelekeza vizuri, ukikata kona unakutana na kiduka.
Na ugeni nao unachangia wa maeneo yenu.
Kweli.
Shwari.
Mami,
Be,
hivi ni kwa nini ulikuwa unashindwa kunikubalia mapema?
unajua ilikuwa bado mapema sana afu ndo kwanza nimekuona. Sijakufahamu vizuri.
Sawa, bado mapema na ndo kwanza umeniona hujanifahamu vizuri, lakini wewe huoni kama umejinyima raha?
Hapana, sijachelewa bado.
Bado hujachelewa. Sawa, kama unaona bado hujachelewa, lakini mimi naona kama vile tumechelewa wote.
Hapana, mimi naona sijachelewa.
Ah bana, sasa hivi naona umefululiza kuja, yani hadi mwenyewe unafanya nione kama kweli unanipenda.
Usijali, ni kawaida tu. Nitakuwa nakuja kila siku.
Wewe ah bana, wewe tena kwa kudeka.
Hapana, sideki.
Udeki wapi wewe?
Mimi sideki. Mimi nadeka kuliko wewe.
Nisije nikaibiwa sasa.
Ah, wewe ndo unayedeka kwa dada yako.
Kilivyo kama kitoto unanifanya hata mimi mwenyewe nakuwa.
Jobiso, vipi?
Naam. Safi.
Sasa mi natoka kidogo, naenda kwa rafiki yangu ule Mapusa, si unamfahamu eh?
Eh, namfahamu.
Maki ameniita afu sijui ana shida gani. Kwa hiyo naenda kumsikiza mara moja, ila sitochelewa kurudi. Sasa kama mtatoka hapo, hakikisha funguo weka pale tunapowekaga.
Ah, sawa dada. Ah.
Ah, baadaye.
Ah. Kwa hiyo sasa kama sasa hivi au tuingie ndani. Maana dada anaondoka sasa hivi.
Hapana, hapa panatosha. Si unajua ndani kutakuwa na joto, afu hapa kuna upepo.
Joto wapi? Eh? Yaani wewe hamna, ndani kuna feni.
Ah, hapa ndo pazuri. Hapana, hapa panatosha.
Alafu sasa hivi naona kuna wili yani. Mweupe.
Mbona mimi ipo kawaida.
Kwa kawaida wapi?
Ipo kawaida, sijabadilika chochote.
Wewe naona kama unanijoki yani. Ndio kawaida. Kwa hiyo ndio naona kawaida. Ila sidhani kama hakuna kitu kinafanyika.
Dadangu, afadhali hata umekuja.
Nina magumu.
Sielewi kabisa.
Kuhusu nini? Mbona sikuelewi?
Mume wangu kaanzisha mahusiano nje huko na mwanamke mwingine.
Mumeo ana mwanamke mwingine nje. Haya, mimi nataka kujua haya mambo umeyaona, umesikia?
Nimeambiwa na shogangu mmoja yuko hapo nyuma hapo, kaniambia kwamba mume wako ana mwanamke mwingine na katoka kumpangisha hapa sasa hivi, kamlipia kodi miezi 6 na anakula chakula anachokitaka yule dada. Mume wangu namuuliza, ananipandisha kibesi, anaanza kunitukana tena mimi. Sielewi hata nafanyaje, nishauri shoga yangu.
Hivi naomba nikuulize, wewe una akili sawa sawa? Yaani wewe mtu akwambie mume wako ana mwanamke, hivi wewe unavyoona inaingia akilini? Eh? Vipi angetongozwa? Angekuja kukwambia?
Hapana.
Kwani utumie akili? Kwani unataka kuvunja ndoa yako kwa mikono yako wewe mwenyewe? Eh? Hivi nani katika maeneo haya anapenda hivi nyinyi mnavyoishi? Nani? Nani anapenda wewe ule kuku yeye alibamia? Inawezekana? Atalizika? Tena mume wako dalali, lakini anajikakamua kaka wa watu. Kuna mtu anayependa wewe uishi maisha kama haya? Na huyo unayemtaja yeye anaishi maisha gani? Ana mume? Eh? Kama vile mimba yake haina baba. Haijulikani kama yule wa hivi au yule toru. Hajulikani mume wake ni yupi ambaye alompa ile mimba. Na wewe pia anakupa maneno ya uongo, unaingia humo humo. Hivyo uko sawa sawa kweli shogangu wewe? Hakuna anayependa maendeleo ya mtu. Na haswa kile cha unabe, huyo unayemsema wewe namjua. Ni mbea na ni mgombanishi. Wewe unamsikiliza vipi? Unampa vipi nafasi aingie katika ndoa yako? Eh? Unampa vipi nafasi aweze kukuchezea? Hivyo uko sawa kweli wewe? Na ndio ulivyofundwa kwenu? Eh?
Sawa, lakini huyo mtu alioniambia ana akili timamu, sio kwamba ni mtoto yule, anajua huyu anajua jema na baya.
Wewe una uhakika upi? Una ushahidi upi? Na unathibitisha kwa lipi kama kweli huyo mwanamke ana mahusiano naye? Haya, hayo maneno mliongelea wapi? Hapa au kwake?
Mimi nilikuwa napita pita zangu, kaniita ndio kaanza kunielezea.
Kwa hiyo na wewe ukasimama ukamruhusu akujaze upuuzi wake. Si ndio? Sipendi. Shoga yangu, mdogo wangu, lakini tabia hizo sizipendi. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Sitaki kujivunga na sipo upande wa shemeji wala upande wa kwako, ila nipo katikati kuinusuru ndoa. Wewe ni mpuuzi. Jiangalie, tunza ndoa yako, angalia ndoa yako. Hakuna mtu anayependa hata siku moja mafanikio ya mtu, hakuna kitu kama hicho. Tuliza akili yako, ishi vizuri na mwenzio. Kama atakuwa na mapungufu, wewe la kula ndani ya kuachie
Ananiachia.
mambo mengine upate.
Napata.
Sasa kumbe shida yako nini?
Tukio mimi nataka uniambie nimeliona mtu fulani anatembea na mume wangu. Hapo kija kunisimulia mimi nitalivalia njuga, nitaenda kulipa fadhila. Si unanielewa? Lakini haya maneno mimi sitaki kusikia. Na kwa kuwa akakwambia yule mwenye kimimba, wewe si anakuchukulia mtoto wa mjini? Si anakuchukulia wewe mboga laini? Sasa mimi naenda kukulipia fadhila. Namfuata huko huko.
Unaenda hata hujapika.
Kupika mimi itanisaidia nini? Hebu nipishege mimi.
Usiende basi kumpiga.
Utajua mwenyewe.
Sasa anza kujuta tena kumwelezea huyu. Nenda kumtoboa toboa tumbo lake. Yesu wangu.
Kwa hiyo bado mpo hapa?
Ndio dada, kwani kuna ubaya?
Yaani mimi nimepigiwa simu nikasema niende nikupe nafasi hapa nyuma mwenzangu, labda nikienda huko nikirudi nitamkuta wifi ana kanga ya hapa. Lakini ndo kwanza mnaliwa na nzi hapa nje.
Sasa dada, masuala ya kwenda sijui umekuja umeliwa na nzi sijui nini. Wakati mtu umeondoka sasa hivi umerudi sasa hivi afu unaanza kusema sijui umeliwa na nzi.
Maskini. Mdogo wangu wewe si chizi, si kichaa au ndondocha wewe? Yaani wewe unashindwa kujiongeza, watu kwa mwanaume ufosi.
Sababu dada unamtukana.
Fosi. Huyu vipi unafikiri ataingia mo? Fosi.
Sasa dada, au masuala si itakuwa tukae mimi naye tuongee. Unaanza kuongea mbele yake ndio nini sasa hivi?
Ili iweje? Mtoto wa kiume changamka, unakuwa kama hujazaliwa na mama yangu bwana. We vipi? Fosi. Huyu hawezi kwenda mwenyewe mpaka wewe umkokote. Kuna mtu ambaye anakuja geto anataka mimi ndo nakuja. Lazima umfosi. Unakuwa mzembe mzembe nini sasa? Wewe wifi, unashindwa kumuelewa huyu. Unashindwa kujiongeza. Huyo ndo kashafikia mwisho, hapo tena hamna kingine cha kuongea. Yaani mlivyoviongea, hilo lingine linalofuata limekuwa gumu kwake. Jiongeze wewe mtoto wa kike. Unajua si wanawake, sawa ni wazito kuelekea maeneo fulani. Lakini sasa kwa kupitia hapo na ushafika mpaka hapa, ni kitendo tu cha kufungua, jiongezeni. Mnakaa hapa nje kila mtu anakuangalieni nyinyi ndio nini? Wewe wifi unajua kupika hujui?
Najua wifi.
Nenda kapike. Ukishamaliza kupika kuleni.
Lakini dada, mtu amekuja leo na anamwambia ingie jikoni, unaona ni sahihi?
Mwanamke ana ugeni? Mwanamke ana ugeni?
Hapana wifi.
Haya, una utoto wewe?
Hapana.
Si kila kitu unakiweza?
Ndio wifi.
Shida iko wapi? Sasa ingia ndani, nenda kapike. Ukishapika cha kwenu kuleni. Mimi cha kwangu nifunikieni, naenda huku kumsuuza mtu. Nikishatoka na huku cha kwangu nikikute. Na nyinyi mnavyoingia ndani kula msitoke.
Dada.
Malizeni nikukute una kikanga cha umo. Fanya nilichokuagiza. Sasa huyu aondoke kavukavu afu ndo utanijua mimi nani. Lazima nikakupime hospitali inawezekana? Changamka.
Mzoee tu maana dadangu anaongea. Yaani hapo ameenda lakini akirudi ikiwezekana wewe nenda tu hata usipike.
Hamna shida, nitapika.
Haya, bibi wewe. Wewe ndo mbea sana eh? Eh? Haya, naomba nikuulize. Wewe unafikiri ukiongea maneno ya unafiki yule mimi mdogo wangu ataachika? Eh? Ukimwambia uongo kama vile ndo unafikiri ndoa yake itateteleka? Koma bibi. Tena koma. Fanya yanayokuhusu. Sipendi umuingilie ndoa yake mdogo wangu. Kaa chini muombe Mungu akupe maghfira ujifungue mtoto salama. Si unanielewa vizuri eh? Sio unakaa unaongea maneno ya kinafiki nafiki kuharibu ndoa za watu. Wewe unaongea ya wenzako, ya kwako na umeamaliza. Ya kwako ushayatatua. Ushamjua baba halisi wa hiyo mimba ni nani? Eh? Au unakaa kazi ya kubobwaja bobwaja tu? Eh?
Hebu ongea ueleweke, nyumba gani unazungumzia hapa?
Nyumba gani wewe hujui uliotaka kwenda kuivunja nyumba gani? Hujui? Eh? Au ndo mbea akiongea neno anasahau?
Wewe wakwenda kumwambia mdogo wangu, oh, mme wako kampangia mtu chumba pale kwetu, yalikuwa yanakuhusu? Yalikuwa yanakuhusu au unawe unataka kupangiwa chumba? Eh? Ndio una nyota, basi kaa chini muombe shemeji yangu mtaji na yeye akupe fanya biashara. Lakini sio kazi ya kumdiscuss, sio kazi ya kumharibia ndoa yake. Wewe mwenyewe sasa kaa chini muombe Mungu akujalie umjue baba halisi wa hiyo mimba. Kaa omba dua umjue baba halisi wa hiyo mimba yako. Wewe mwenyewe maskini ya Mungu hujielewi baba halisi ni yupi. Unaona mwenzako pale kastirika, kapata kijumba kizuri anakaa kiupepo mwanana anakipata, unataka uende ukamharibie ndoa. Wewe mbona utumie akili? Kwani wewe wa wapi? Eh? Muone kitumbo chake kapauka mbaya, umbea tu, muone kwanza. Unafikiri sifa mwenyewe kwa ndoa za wenzio? Sasa nakwambia, bahati yako una mimba. Lakini usingekuwa na ujauzito leo ningekuonyesha shughuli ya kufanya. Si una kazi ya kufanya? Lakini leo ningekuonyesha shughuli ya kufanya. Mjaluta mpalamia ukuta wewe. Kilemba kama unajifundisha kusikitika. Unafiki tu, unazi tu. Nakwambiaje? Muombe Mungu akupe maghfira ujifungue mtoto salama. Na ndio nyinyi mnaojifungua watoto wa Mbeya. Mtoto bado hajaambiwa na nesi lia tayari analia nga nga kwa ajili ya umbea wenu. Mwehuwe. Vipi tayari?
Tayari ugali wako tushakuwekea.
Mimi sijamaanisha ugali, nimemaanisha tayari.
Dada hizo unaongea sana. Soma mahali pake hapo.
Yaani Jobiso rafiki yangu na wewe. Sasa sio mahali pake vipi? Wifi yangu unanionea aibu mimi?
Hapana.
Sasa au mtaa uwe una demu wewe tofauti na huyu?
Sina maana hiyo.
Sasa shida kumbe iko wapi? Mimi nikiwa nimesimama na wifi yangu na hapo kiwepo nauliza maswali, kuna shida gani? Na mimi dada yako.
Maswali gani sasa unauliza sasa hivi?
Kwani una shida gani? Nijibu basi tayari.
Ndiyo tayari, na sasa hivi naenda kumsindikiza.
Mimi napenda kama hivi. Shida iko wapi? Mtoto mzuri, rangi ya mtume. Unajivunga vunga, unajichelewesha.
Nenda bwana kale ugali bwana dada huko.
Ah.
Ah, mwache nimsindikize.
Wifi.
Be wifi.
Unizoe wifi yangu. Sema fresh.
Fresh.
Aya bwana, mimi maana nataka kujua tu tayari. Hivi. Aya wifi uje tena eh. Aya. Aya, mimi unanifahamu?
Hapana, sikujui dada.
Unijui eh, lakini mimi siri zako nazijua. Nachotaka kukwambia, mume wa mtu mtamu. Unaelewa vizuri? Mume wa mtu mtamu. Na watu wanapokula mume wa mtu huwa wanakula kimya kimya. Lakini wewe upo mtaani, natembea naye, natembea naye. Siku zote ukitembea na mwanaume wa mtu sio lazima ujinadi, sio lazima ujitangaze. Sio, unanielewa? Haya, wewe mimi hunijui, siri zako mimi nazijua. Je, unaweza ukajiuliza nimezijuaje?
Kwanza dada nashangaa.
Unajishangaa eh? Sasa mbaya wako ule mwenye nyumba yako sui ndo shoga yenu, sui nani yenu mwenye kibendi. Yule ndo mbea, anayatangaza mambo yako, anayanadi. Na wewe ushajijua yule bwana wa mtu. Shida gani, kitu gani sasa kilichokupasa wewe uende ukamwambie yule kama yule bwana wa mtu ananilea, ananijali? Hivi kesho na kesho kutwa mke wake akisikia kakufanyia ubaya, unajua ubaya umetoka wapi? Ukizulika. Kwa nini wanawake mnapotembea na waume za watu msiwe na adabu? Kwa nini mnapotembea na waume za watu msiwe na siri? Eh? Na mimi sitaki kujua kama unatembea naye au utembei naye. Ila kikubwa, koma. Koma na uache unafiki. Uache ushangingi wa kukaa chini kuanza kujinadi, oh, mimi natembea na mume wa mtu, mimi natembea na mume wa mtu. Huo si ushamba? Au unavyojiona mwenyewe uko sawa? Huo ni ushamba shoga yangu. Ukitembea naye basi fanya siri yako. Umeelewa vizuri eh? Ukitembea naye bwana wa mtu, kwanza unatakiwa uwe na ushoga na mkewe. Hata siku kukuhisi ashindwe. Na hata akiambiwa aseme hapana. Nyinyi mnamuongopea. Lakini wewe leo hii unavyofanya, yule mwenyewe ndio hivyo kashajua na kashakuhisi kama ndio wewe. Wewe unapo pa kutokea. Au yule ambaye unampa zile siri zako, mnavoongea masuala yenu. Hivi unafikiri ni mwema kwako?
Mimi nimeyajua. Unafikiri kuna mwingine naye hayajui? Inaelekea kuna zaidi ya mmoja anayejua ya maswala. Kwa sababu gani? Ya unafiki wake. Tumia akili bibi. Tumia akili. Mume wa mtu mtamu wenyewe tunamnywea maziwa, upo. Wenyewe tunamlia asali, upo. Jiangalie mtoto wa kike. Jiangalie mtoto wa kike, mume wa mtu ni mtamu. Sasa wewe endelea kunengeneka. Si unanielewa hapo?
Odi. Odi.
Nani?
Nyani ngedere huyu.
Ni kweli mtu gedere. Karibu. Niambie.
Ndio ujeuri wako huo eh?
Sasa ujeuri gani? Nimeuliza nani ukajibu mwenyewe mtu ngedere, sasa mimi nifanyeje?
Ah, lakini sikulaumu, sio akili yako hiyo. Hiyo.
Kumbe akili ya nani?
Ah, unajua ni akili ya nani? Sasa bana, nilipotoka huko mpaka kufika hapa kwako, nilikuwa nahitaji kujua jambo hilo, jambo moja tu. Nataka unielekeze, nataka unambie huo ujauzito ama hiyo mimba ni ya nani? Ndiyo shida yangu kubwa.
Bana sikiliza. Mimi sitaki nikupe dhambi ya bure. Sijui unanielewa? Hii mimba hadi leo mimi sijui kama ni ya kwako au vipi.
Makubwa.
Kwa hiyo hapa cha msingi uendelea tu kuhudumia, maana sina jibu sahihi ni ya kwako au ni ya mtu mwingine.
Hivyo unajielewa wewe? Wewe kuweza hivyo?
Ndio.
We mwanamke unajielewa lakini we? Yaani wewe uko timamu kabisa kwenye akili yako.
Sasa kama ulikuwa unajua mimi siko timamu, kwa nini umenifuata kuniuliza? Au ulitaka upewe jibu gani sasa kama ulijua sijielewi?
Kwa sababu unaona vitu vyangu vinaendaenda bure afu sielewi elewi, ndio maana nimekuja kuuliza.
Kwa vitu gani ambavyo unavyoona vinaenda bure vipi?
Yaani wanawake wengine wasijui tumewafuatia nini hapa. Sikiza bwana nikwambie. Hebu kuwa basi hata na chembe chembe za huruma.
Sasa huruma gani?
Unajua wewe ni mwanamke na mimi nimezaliwa na mwanamke. Kuwa basi hata na chembe chembe za huruma. Kwamba wewe niambie tu bwana, unahudumia hiki kitu ni cha kwako ama sio kwako. Toba wangu kafika kajuaje mimi niko huku huyu? Ah, wanawake wengine hao.
Mume wangu, unafanya nini hapa?
Mimi hata najua nafanya nini hapa, nimesimama tu.
Huyu dada sasa sisi tukahama hapa.
Hmm?
Hujasikia ama?
Nani?
Huyu alitufanya sisi tupewe notice tukahama hapa. Unaifahamu mjui?
Sasa mke wangu wewe unashindwa jua kuelewa. Sisi wengine tulivyoishi katika majumba ya watu, tumeishi kwa busara zetu na adabu zetu. Umenielewa? Kwa hiyo tulikaa vizuri. Kwa hiyo mimi nikaona sio vibaya kuwatembelea ndugu jamaa na marafiki na wasalimia yani. Sasa alafu wewe mimi nimekuacha nyumbani. Imekuwaje sasa, umejuaje juaje yani mpaka mimi niko hapa?
Wewe ni mume wangu, kwa nini nisijue? Nimenusa harufu nikajua tu nitakukuta hapa mume wangu.
Kama umenifunga TV vile.
Jamani, siku hizi hadi unajua mume wako yuko wapi? Shoga yangu umezidi. Kama kutisha umetisha. Sikilizeni, sitaki ugomvi hapa nyumbani kwangu. Sitaki ugomvi. Hivyo vitu vyenu mnavyoviongea nende mkaongelee kule. Umesikia Bi Mdashi? Hiyo harufu
Samahani.
Kwa umepita tu huko nyuma kasikia huyu mume wangu wewe, mniache huko, sina mjibu huyu mkeo, mniache. Niache niongee nini? Niache niongee kwanza, naongea bado na mke wako. Nafanya nini? Nifanye hivi kitu gani? Sikiliza, si ulikuja kutaka jibu. Hii mimba hapa ni ya kwako na uendelee kuihudumia na uihudumie vizuri. Mimi haya maswala kwa unaniletea 2000 kwa siku sitaki. Hii mimba ya kwako. Baba, ndio hivyo. Hii mimba ya kwako na ninahitaji matumizi. Niache. Na usinikanyage kanyage hapo, mimi naumia. Na kwa taarifa yako sasa, sitaki hivyo vya 2000 2000 vyako. Hivyo vya 2000 mpe huyu kiswaswadu chako.
Hii mimba ya kwako na mtoto ni wa kwako, na akitoka atakufanana. Wewe utaka kujua kwa wewe, usinifinye. Usinifinye. Usinifinye.
Dada wewe.
Wewe subiri bado nampa mmeo makavu.
Mume wangu tuondoke.
Subiri bado. Wewe hivyo vya 2000 sivitaki. Nataka hela ya matumizi. Na ukiondoka hapa ujue jioni unaita hela ya matumizi. So nitegee mgongo, mimi nakwambia hii mimba ya kwako. Na sikuwa na mwanaume yoyote. Na wewe Bimdashi, sitaki makelele hapa nyumba. Wewe nini? Niache niongee, hii mimba ya kwako. Sikuwa nataka jibu, hii mimba ya kwako na ninahitaji matumizi. Umesikia Bimdashi? Kama unamchukua mmeo mchukue. Kwenu hapa sitaki.
Mume wangu tuondoke.
Mm?
Tuondoke.
Wapi?
Wewe.
Wewe
Wapi?
Huku.
Huko.
Hujasikia ama? Hebu huku. Haya tuondoke.
Mume wangu tuondoke, na wewe unaondoka. Mume wangu tuondoke, unaondoka. Unapelekeshwa na hiki kiswaswadu.
Haikuhusu.
Wewe hata inihusu, unapelekeshaje na kiswaswadu kama hiki?
Ewe tutoke.
Naona wewe umekazania.
Shuka.
Yaani mwanamke ana kauli, tuondoke mume wangu. Na wewe unakubali.
Tuondoke.
Muone hii.
Wewe.
Kawa jinga vile. Muone.
Hebu twende.
We mwanaume we. Mke anakupelekesha vipi wewe? Wewe pita huko.
Wewe.
Mwanajeshi kaongea. Huku ndo nyumbani mke wangu.
Huku twende huku. Muangalie.
Njia yako pita njia yako kutumia nyumbani.
Hivi mume wangu, wewe wakunizalisha mimi kweli?
We yule mwongo.
Akati kasema mimba ni ya kwako kabisa.
Wewe unamsikiliza yule. Wewe mwenyewe umesema pale yule ndo tatizo la sisi kuhama pale. Yule anatafuta sababu mimi naye tuachane, wewe mke wangu mzuri.
Sasa mimi nakuambiaje? Wewe si umelianzisha, mimi nitalimaliza.
Mwenyezi Mungu nisameni, wanataka kutaja si kitu gani hapa?
Mke wangu. Mke wangu.
Unataka nini? Unieleze nini ili mimi niweze kuelewa? Nini?
Hmm?
Nini? Yule mara yako si umempa mimba? Sasa mimi mwambie huyu utakula kwa mimba, kila kitu unafanya kwenye mimba. Wewe unifanya jeuri?
Yule muongo muongo yule.
Muongo muongo. Tena usitaki kuniharibia mudi yangu leo. Yaani wanaume wengine ni lahana kabisa.
Wewe laana nani?
Mimi nikaja mwanaume nimempata mwanaume mstaarabu, kumbe bora nitafute miji baba sasa. Twende huko.
Mimi bana wewe.
Wewe twende.
Usinifanyie hivyo. Mimi mume wako wewe.
Wewe koma mume wangu leo.
Wewe yani brother.
Jamani, za saizi jamani.
Salama tu brother, shikao.
Mbona mnalumbana, mnaonekana kama vile hamko sawa, kulikoni?
Bwana wewe, haya kuhusu sisi tuna haraka zetu.
Wewe mwenye nyumba huyo usimfanyie hivyo.
Sawa, mna haraka, najua mna haraka, lakini kwa muonekano mnavyoonekana na hizi kelele mnazopiga huku si sawa. Ni wazi kwamba kuna tatizo. Kulikoni ndugu yangu?
Ndio bwana mkubwa. Tatizo ndio eti kwa mfano hapo brother, mimi nimekuja pale kwako kuhamia. Sasa mimi nimekuja pale nimehama. Alafu tena nisije pale kuja kusalimia kweli?
Unakuja kwa nini usije sasa? Unakuja pale ni kama tushakuwa ndugu sisi. Lazima uje.
Ndio.
Bado lakini hujanielezea tatizo nini?
Yaani maana yangu kuna sehemu tulihama huko tukaja kuhamia pale kwako. Kwa hiyo kule tulipotoka kule kuna mwanamke mmoja hivi ndo kanikuta naye huyu mke wangu mimi, ndo kelele zote hizi hapa hizi. Yaani nimeenda kumsalimia tu, si ndio mke wangu eh?
Sasa shemegi, ina maana mume wako kwenda kusalimia ndugu, jamaa na marafiki sehemu aloama kuna tatizo?
Wewe.
Mimi sioni kama hili tatizo.
Nashangaa. Ndio.
Hili sio tatizo bwana. Mimi sijaona tatizo hapo la kulumbana njiani.
Hamna tatizo eh.
Bwana we, umemwaga mboga, mimi namwaga ugali. Shemeji yuko hivi, maana naona uelewi, iko hivi. Huyu mwanaume huyu kule tulikohama alikuwa na mahusiano na yule dada. Subiri nimalize. Huyo dada ya kusimulia hapa kampa mimba.
Mimba?
Na huyo mdada sasa nimemkuta wanazozana. Anamwambiaje hiyo mimba hahudumie.
Chefu. Usitoe macho kama mjusi kabanwa na mlango. Wewe unamwacha mke wako unaenda kumtia mwanamke mwingine mimba? Kweli inakuja akilini hii? Ndugu yangu, mimba tena? Mbona umefanya tatizo moja kubwa sana? Haya, wamtiaje wewe mwanamke mimba na hali yako una mke wako? Kwa nini ufanye hivyo? Lakini ndugu yangu, hebu angalia mke wako mzuri, mashallah, mtoto mtoto kaumbika. Hebu tazama vijicho, tazama kijipua, mdomo, hebu jishongondoe kidogo. Umeona sasa? Umeona mtoto mtamu, wewe unamwachaje huyu?
We hapo kwenye utamu hapo sijaelewa hapo kuna nini hapo?
Yaani mimi namaanisha hata embe ukiliangalia kwa nje unaliona kabisa embe hili limeiva, limenoga, jekundu jekundu, wajua ndani tamu. Sasa mke wako we mtamu, unamwachaje we mke wako unaenda kutafuta mwanamke gumegume huko unatia mimba?
Wewe mimi nataka nikuulize, wewe mbona unaongea sana mpaka mishipa ya shingo na kutoka wewe, kuna nini hapa?
Mimi lazima niongee sana kwa sababu nina faida katika hili.
Tena ukisifiwa angaliaga kwa kule.
Lazima angalie anaposifiwa ili sifa yake iende vizuri, kwa sababu wewe umemwacha shemegi, umeenda kutafuta magubegube. Si ajabu huyo mwanamke unaenda kumfuata huko analipua kama harusi mabele. Unamwacha mke wako mzuri, mtoto ndani, mtoto mashallah, tena anaonekana mtamu.
We.
Tena shemegi, sasa nikwambie kitu, huyu usimsamee, labda andike barua ya maombi ya kazi.
We nani? We nani?
Mimi baba mwenye nyumba. Hivi kwa mfano mmegombana sasa, mle ndani mmetiana visu, mmoja kafa, nani ataulizwa? Nani ataulizwa?
Nani mjumbe?
Mjumbe? Mjumbe lazima ataanza na mimi kwa sababu mimi ndo baba mwenye nyumba wenu. Mahaluni nyinyi, sio na wewe shemegi haupo. Mahaluni huyu peke yake, mahaluni wewe. Kwa nini unafanya matatizo haya eh? Hebu angalia sasa, ushamsaliti mke wako, ushaenda kumtia mwanamke mwingine mimba huko. Hebu niambie sasa, huyo mtoto utamlea na mke wako ama utalea na huyo warako?
Mke wangu nisaidie kujibu hilo swali.
Wewe mjibu mwenyewe.
Jibu mwenyewe, jibu. Jibu sasa. Jibu mwenyewe. Tena shemegi nikwambie, yes kakuchiti na we mchiti. Katia mimba huko na we tia mimba.
Sawa shemeji.
Ndio hivyo.
Kwa unamfundisha?
Namfundisha ndio, kwa sababu wewe umeharibu. Hebu angalie nyinyi vijana. Hawa watoto wa kike wazuri wametulia, nyinyi mnaanza kuwachiti. Baadaye hao wakianza nao kuchiti, nyinyi ndio mnalalamika. Nyinyi ndio mnapeleka malalamiko makubwa kwa washenga nyinyi. Ila sasa nikwambie kitu shemegi.
Ndio.
Nyinyi sasa hivi msilumbane hapa barabarani. Nyinyi nendeni nyumbani, mkifika pale na so ukifika pale ujilegeze, ukubali kubali. Yaani huyu usimkubalie, huyu hafai kukubaliwa. Yaani usimsamee mpaka mimi nirudi. Ukimsamee mimi kabla sijarudi, shemegi, hapo utakuwa umefanya makosa makubwa sana. Mpaka mimi nirudi. Lakini msigombane njiani. Nendeni nyumbani, nisubirini mimi nije. Sawa sawa eh?
Sawa shemeji.
Na wewe sasa ukifika ukajishushe, sio uwe na mdomo mrefu kama chuchungi. Ukifika jishushe, mke wako atakusamee, lakini kwanza fanya hivi. Umenielewa?
Hapo nimeelewa.
Sasa nendeni nyumbani, lakini msigombane tena njiani. Sawa sawa eh?
Sawa shemeji.
Haya mambo twendeni, nendeni mkaamalize nyumbani. Mkifika pale mkae, lakini sio ukifika unamsamehe. Shemegi usimsamehe huyo. Huyu hafai kusamehewa haraka. Yaani usiwe na haraka kwenye kutoa msamaha, wewe nyuti tuli. Ndio hivyo, mkifika nyumbani kwa sawa?
Sawa. Kwa hiyo wewe unaelekea wapi?
Huku mimi naenda kwenye kahawa. Wewe huku ndo nyumbani. Wewe umelikoroga, nenda nyumbani kalinywe.
Nimevurugwa.
Umevurugwa eh? Na ndo ilivyo, maana kulitafuta ndo maana kulipata.
Maana kuligeti.
Maana kuligeti eh? Hata kama white dent, lakini ndo hivyo. Licha ya kuligeti. Lakini ndo hivyo, wewe umelifind, umeligeti. Si ndio eh? Anaenda kaligeti.
Naomba tufuatane.
Wewe, nini sasa?
Wapi?
Kaligeti.
Huku.
Wewe kaligeti.
Sasa wewe umelikoroga. Leo tunalala mzungu wa nne. Wewe. Twende.
Wapi? Ngoja kwanza subiri, naona viatu vinakuwa vizito vizito.
Chukua twende. Sasa leo wewe. Twende. Tangulia, kuna nataka kutangulia huko mbele.
Nini bwana wewe? Mboga nalifanyia hayo mbwa wewe.
Hivi shoga yangu, wewe na mume wako mnaishije?
Yaani unamwona yani yuko sawa, yani anavyoishi, yani unaona ni sawa anavyoishi?
Maswali gani wewe unaniuliza? Hauna topic ya kuzungumzia hapa?
Shoga yangu, kila swali lina maana yake. Mimi nakuuliza hapa nina maana. Shoga yangu, wewe bwana wako na hiyo kazi yake ya udalali mimi simuelewi. Naona kama ameshaanza kudalaliwa. Sio kwa dalali ya watu, yeye ndo anadalaliwa sasa.
Una mpangaji mkaja kumpangisha. Huo mpangaji wenyewe sio wa kiume shoga yangu, mpangaji wa kike. Na sio kike tu basi tu bora wa kike ni pisi yule dada. Dada mwenye sura yake mjini, mwenye ushepu wake. Sasa shoga yangu mimi cha kushangaza, kodi hajalipia yule mdada, kalipia mme wako. Kodi yenyewe miezi mingapi? Miezi 6 shoga yangu. Miezi 6 yote mmeo kalipia. Yaani mimi zile hela anavozitoa mfukoni anampa babangu, yani moyo wangu unaniuma, kwani alipie yeye? Kwani yule mwanamke asilipie? Nilikuwa napiga maswali labda yule mwanamke kampea hela nje, yeye ndo alipe, lakini naona kabisa hapana. Yaani kwa vituko vinavyoendelea humo ndani, yani naona kabisa yani shoga yangu hapana, hapa tunapigwa. Kwa bwanako humo ndani yani kila siku lazima aje. Asipoonekana jioni, asubuhi lazima aonekane. Na akiingia huko ndani sio kwamba mpangaji wangu mambo vipi, nilikuwa nakusalimia, anaondoka. Hapana shoga yangu. Akija ndo kafika. Wanakaa huko ndani masaa 6, masaa 7. Hayo masaa 7 yote anafanya nini? Mtu na mpangaji wake unategemea kuna kitu gani? Shoga yangu ushaibiwa mume. Ushaibiwa mume.
Sasa hapo nataka nikujibu nini labda? Haya basi toa ushauri wako.
Shoga yangu, yaani mimi kuongea kote, yaani hujanielewa tu ninachokimaanisha. Ninachokimaanisha hapa, bwanako ameshatekwa na yule pisi. Yaani bwanako ndo kashachukuliwa. Na akiingia kule ndani masaa 6, unaona ndo hivyo yule pisi anatoka na kindoo, bwanako anapelekewa maji ya kuoga. Kiufupi dada, una mke mwenzio. Alafu mke mwenzio sio pole pole, yaani ukimwona mwenyewe unashtuka. Yaani unashtuka unasema, kumbe kuna watu wazuri bana. Yaani mume wangu mpaka unasema mume wangu na kazi, yaani ana shape. Sawa? Ana utako wake yule dada. Yaani wa kipekee. Yaani haujapanda, haujashuka, yaani upo kawaida. Shogangu mume ushaibiwa.
Na wewe nikuulize, hiyo pisi mwenyewe ndio yuko wapi?
Wewe shogangu wewe usiwaze, utamuona. Ofisi humo ndani katoka, utamuona tu usiwaze. Pisi kaa ndio yani ukiiona unajua tu hii ndio yenyewe inanibebea mume. Kwanza shogangu, kuku tu anauliwa humo ndani ni kuku yule wa kuokwa.
Wewe ushawahi kuona kuku anaokwa? Alafu huyo kuku yupoje? Anaokwa yani yupoje, anakuwaje?
Shogangu, nilijua tu hata wewe mwenyewe wajue. Mimi mwenyewe nimeanza kuwajua alivyohamia Bi Mdashi humo ndani, ndo nikaanza kujua kama kuna kuku wao. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Alafu vyakula sasa vinavyoliwa humo ndani shogangu ni vyakula vyenye kufunga kwenye foili. Upo shogangu? Ndo vinavyoliwa humo ndani. Hakuna kupika wala kupika pika. Sijawahi kuona Bi Mdashi ananunua nyanya wala samaki zaidi ya vyakula hivyo. Alafu shogangu, mbona ninakupa taarifa, yani taarifa ambazo kwanza zinauma, zenye vikwazo, yani ambavyo unatakiwa uichukulie yani uzito, yani wewe unaichukulia tu kawaida, yani wewe kazi yako tu. Sasa shoga yangu, hivi taarifa hii yani haikupi hata makashikashi ya wewe, yani hata kutia neno lenye uzito mimi nikaendelea na umbea wangu shoga yangu.
Kwa hiyo lengo lako nieleze hizo taarifa zako, yani nipate mshtuko, sijui nianze kulia hapa nikulilia. Sasa nikianza kulia utanisaidia nini? Au utajua tuko pamoja hapo unavyonielezea nitakusikiliza kwa makini?
Shoga yangu, yule ni mume, mume anauma. Alafu mimi nakupa taarifa za ukweli, nakwambia mume anakaa huku ndani masaa 6. Shoga yangu, wewe unajichekesha, unachekesha nini? Yaani huna, yani hata mumeo mwazi kabisa. Au ndo mshachokana na wewe ndo hutaki. Shoga yangu, wewe mshtuka basi, hata unaona unapopewa unatoa hata ushirikiano, mimi natoa umbea basi hata mimi najisikia vizuri. Wewe ni kucheka. Hivi kwani kuna mudi hapa ya kuendelea na story? Shoga yangu, ndo hivyo, bwanako ndo hivyo. Ameshatoka huko ndani, analishwa vyakula vitamu. Mwanamke wote anazidi kupendeza tu. Wewe naona unazidi kunyoka, unapauka. Sijui hata kama mafuta mume wako anakununulia.
Niseme tu kitu. Asante kwa taarifa yako. Nimependa umbea wako.
Jamani, kuna watu wengine hawana akili hapa eh? Yaani mimi hapa nimekaa zangu kitako na mpa umbea mume wake, anachonijibu asante kwa kunipa taarifa, anaondoka.
Yaani hana hata uzito zaidi ya kujichekeleza. Ah, kwa kweli sio ambaye tuna kazi. Yaani mimi hapa kabisa hapa nimejikosha naongea, mume wako anafanyia hivi, anamfanyia hivi, hata kushtuka alishtuki.
Ila kwa kweli kuna watu wengine hawafanyi hata kupewa umbea. Lakini asante kwa umbea wako nimeupenda. Chefu utaona wewe siku nyingine atakupa umbea, mjinga wewe. Mimi nakupa umbea una alafu kuna muda mwingine unakuwa mbea, yani alafu mtu mwingine hata kushabiki. Muda mwingine unakera.
Tindimo, bila shaka unaishi vizuri pale, hakuna shida yote, sio?
Hakuna shida yoyote.
Vizuri. Nimefurahi kukutana na wewe hapa muda huu, kitu ambacho sijakitegemea. Na hii nafasi nilikuwa nahitaji sana kiukweli kabisa. Niseme tu asante Mungu kwa kunikutanisha na wewe hapa. Tindimo, wewe ni kati ya watu ambao naenda kuelekea kukuambia maneno ambayo naamini kabisa ni maneno ambayo ulishaambiwa na wengi. Watu wa jinsia yangu walishakwambia vitu vingi kuhusiana na neno ambalo naenda kukutamkia wewe. Lakini kuombe liheshimu hili neno ambalo nakuja kukwambia. Nafahamu fika kwa umri ulionao maneno mengi nitakayozungumza ulishawahi kuambiwa kutokana na umri wako. Huenda neno hilo hilo najua kuna uwezekano wa kukwazika zaidi, kwa sababu naamini kabisa ulishaambiwa mara nyingi sana. Tena watu wa jinsia yangu mimi. Najua ulikuwa chini ya mtu, ulikuwa unaishi naye, na mtafaruku uliotokea ulikufanya wewe unione mimi kwa professional yangu ya udalali kukutafutia chumba cha kwenda kuishi. Na mimi nimeplay part yangu vizuri. Na sasa umesadiki mwenyewe kuwa unaishi vizuri pale, hakuna shida. Japo ni mapema sana, lakini sio mbaya sana. Tindimo, ni hivi. Binadamu tumeumbwa kupenda. Na niwe radhi sana, narudia, niwe radhi sana na unisamehe sana kama nitaenda kukosea baada tu ya kukwambia kuwa nakupenda. Nakupenda na kuhitaji. Naomba unipe nafasi kama mwanaume wa pekee kwenye maisha yako na kunifanya mimi niweze kupata kile kitu roho inapenda. Unipe ridhaa ya mimi kudili na mwili wako vile ambavyo mimi nataka. Lakini hapo hapo isiwe na utumia mwili wako kitumwa. Maana yake mimi kama nahitaji furaha kutoka kwenye mwili wako, nami ufurahie. Hapa tunatengeneza furaha. Unajua mnapata nyakati ngumu sana nyinyi watoto wa kike katika kujihusisha kwenye mahusiano. Nafahamu sisi wanaume 90% ni waongo mno, na mimi nikiwemo katika hilo kundi la waongo. Lakini unaweza kusema kwamba sitaki tena kwenye maisha yangu kujihusisha. Lakini ukijiuliza chanzo cha wewe kuanza kujiingiza kwenye mahusiano sio fikra zako, ni mwili katika matured, kwenye kukua. Watu wanatunza bikra zao. Ukiwa unakaa tu kasema ngoja nikae, sitaki sitaki sitaki, lakini mwili unapokuja kumachua kwa kupata matamanio, baadhi ya vitu muhimu vilivyotengenezwa na Mwenyezi Mungu katika miili yetu sisi wote, iwe nyinyi ama sisi, unajikuta tu kuna muda, yani kila kitu unajiachia wewe mwenyewe, unatamani kushiriki. Na ndivyo vinavyotupa furaha. Ni furaha ambayo haiombwi popote na wala hauinunui. Inatokana na wewe mwenyewe kuridhika na nafsi, ukakutana na mtu na mwisho wa siku ukafurahia. Kwa hiyo najua umeshakatishwa tamaa na wengi, lakini mimi hapa nataka niwe miongoni mwa watu ambao watakaofanya wewe usijutie kuwa na mimi, badala yake ujutie kwa nini umechelewa kuwa na mimi. Hivyo basi Tindimo, nitamke kuwa nakupenda, nakupenda sana zaidi ya sana.
Sawa, lakini si unajua afu wewe si una mke. Mnaogopa.
Ya, ni kweli. Kwenye hilo nithibitishe kuwa kweli nina mke. Lakini kuwa na mke mimi haina maana kwamba wewe ukose haki zako za msingi. Unajua, ikiwa kama unajua takwimu zinasema kila kwenye wanawake 10 ambao wanaoenda kujifungua, basi wanawake 7 huzaa watoto wa kike 7. Na katika 10 watatu wanaobaki huwa wanakuwa wa kiume. Maana yake ni hivi kwamba sisi tuko wengi kuliko nyinyi. Lakini katika hili, kwenye moja ya vitabu vya imani vinavyotuongoza katika ulimwengu, Kuna kitabu kimoja kimeamuru kwamba wanaume wawe na wanawake wanne. Maana yake wingi wenu unatosheleza kwetu sisi kuwa na wanne wanne, huenda ndo atilisi kidogo kukawa hakuna mabaki. Ni hivi, mapenzi matamu ama uzuri wa mapenzi unatokana na watu wawili wa jinsia mbili tofauti kuwa na ridhaa. Yaani wewe ukiniridhia mimi, hata niwe na ubaya wa tabia nyingi tofauti tofauti, tunapokutana katika kufurahishana, iwe nje ya faragha ama faragha, yani wewe unajihisi kama malaika. Hivyo nikikwambia mpenzi wangu kama malaika, na wewe unajiona kama unapaa hivi kule angani. Hey.
Kweli jamani.
Yes.
Nakuelewa.
Jukumu langu mimi kwako ni kukuhudumia. Kukuhudumia. Si kama unaniona?
Nakuona, nakuona.
Nasemaje?
Kunihudumia.
Na huduma hizo ziko ndani ya uwezo wangu. Si naeleweka? Ziko ndani ya?
Nakuelewa.
Si unauona mkono wangu?
Nauona.
Ziko ndani ya Basi.
uwezo wako. Sawa. Hapo nimekuelewa. Si unajua muda mrefu tu na mimi nilikuwa nakupenda. Kwa vile tu nilikuwa naogopa mke wako.
Kweli ulikuwa unanipenda?
Napenda unavyovaa, yani kaka fulani hivi. Nilikuwa naogopa tu.
Natamani kukupa kitu fulani hivi kwa hiyo kauli yako. Lakini haitakuwa sasa hivi. Nitakuja nyumbani kwako pale.
Sawa,
tutazungumza vizuri.
Uje jamani.
Hizo sifa ulizonipa zile za kweli jamani.
Kweli.
Sijawahi kufanyiwa hivi, japokuwa nampenda lakini sijawahi kufanyiwa hivi.
Basi hapo umefika.
Wecha we. Nitafaidi.
Utafaidi kweli kweli, yani nitakupa chochote unachotaka.
We utanisusia?
Nitakususia.
Utanipa 3000 au unataka 5000? 3000 utanipa?
10,000 kabisa.
Jamani, jamani. Basi nenda nenda wasije kanini.
Sawa.
Kiss me, kiss me baby. Jamani tena. Mke wangu hata kisi hajui.
Kweli?
Nitakupa siri nyingi za mke wangu. Wewe tuvumilie tu.
Basi baadaye si utakuja.
Mimi baadaye.
Sawa, baadaye utanipigia. Zamida shogangu.
Safi za utokako.
Nzuri shogangu. Wewe acha. Nimekutana na yule bwana.
Usiniambie.
Kanisimamisha, kanitongoza.
Shogangu, yani mimi sitaki kuniambia amekutongoza. Nipe mkanda mzima ilivyokuwa mpaka mkakubaliana.
Ana maneno matamu sana yule kaka. Sijai kuona kaka kama yule tangia nimezaliwa mpaka nafika hapa. Sijaona kaka kama yule pale. Ana maneno matamu, yani hata akikwambia wewe mwenyewe hapo utafurahi.
Kwa umefurahi mwenyewe?
Nimefurahi mimi alivyoniambia tu vile, na mimi nikafunguka nikamwambia na mimi nakupenda. Yani nilikuwa nakupenda kweli, nilikuwa nasubiri neno moja tu kutoka kwako.
Ulikuwa unaogopa ogopa nini?
Hapana.
Mimi nilikwambia yani yule ukimwambia hachomoi, ukajifanya wewe sio nini. Kama mmekubaliana wewe na yeye kuwa wapenzi, mimi nimefurahi kabisa. Sina baya lolote. Ila sasa shoga yangu, naomba tumalizane bado mapema.
Shoga yangu ushaanza tena jamani.
Sio kwamba nimeanza shoga yangu. Unajua mimi nimetumia nguvu kubwa hadi leo mmetongozana mmekubaliana. Nimetumia nguvu kwa yule na nimetumia nguvu pia kukuelesha wewe hadi leo umemkubalia. Na ninajua yule jamaa akianza kuhudumia, sidhani kama utanikumbuka wewe. Ndio maana nataka unipe changu mapema.
Lakini shoga yangu mimi hapa sina chochote. Nisikwambie uongo. Sina chochote.
Kwa hiyo
Labda baadaye ukirudi.
Haya sawa, ila sio ndo nifike tena huko nyumbani waanze kunizungusha mara jioni mara sio kesho, sitaki.
Wewe tena.
Na kitu kingine sasa. Yaani hata ikitokea ule mke wake kajua, wewe jifanye hujui chochote, yani huna mahusiano na yule bwana, na ukiona anakuletea za kuleta, wewe mchane tu, wala hata usimuogope.
Mimi naogopa kuvunja ndoa za watu shoga yangu.
Unaogopa vipi kuvunja ndoa za watu wewe? Angekuwa anataka kutulia na mke wake, sangetulia huko. Kwa nini kakufuata? Anataka mtu wa nje, ndio maana alikutafuta. Asingetaka angebaki na mke wake kule ndani. Kwa hiyo sikushtue. Hakuna taarifa ya kumuogopa mke mwenzio.
Ila kweli mimi nimetokea kumpenda jamani, mimi sitomwacha kweli.
Haya, basi ndio hivyo, mimi najua unaenda nyumbani sasa.
Nenda nyumbani.
Tutakutana huko.
Tutakutana shoga yangu. Haya poa.
Poa basi baadaye.
Haya.
Bila shaka uko fresh.
Niko poa. Vipi au
Tuzungumze kama watu wazima. Yaani sihitaji kitu tunachozungumza hapa watu wengine wasikie. Ndio maana kwanza najaribu kuangalia. Sawa? Dada Mariwaza, ni hivi. Umeabananga, umeharibu.
wa nini tena?
Tulikaa pale tukazungumza vizuri, tukayajenga. Baada ya kutoka mimi, sijui alikuja mke wangu, sijui ulikutana naye wapi, ukazungumza naye mambo yote tuliongea mimi na wewe. Ndio kitu gani sasa unachokifanya?
Jamani. Asa huyo mke kakupa taarifa gani? Mimi mbona sijaongea naye kitu chochote cha muhimu. Kipi alichokuja kukwambia?
Wewe ulikutana naye, ukazungumza naye, ukamwambia kila kitu. Mimi ukusutwa na mke wangu. Ananiambia mume wangu sasa hivi umeanzisha mahusiano na mwanamke mwingine, sijui na nini na nini. Mimi nilistaajabu sana. Nikamuuliza mke wangu, wewe hizi taarifa amekupa nani? Mbona taarifa hizi kwangu zimekuwa za ghafla? Akaniambia usinifiche. Wewe mwanaume, mimi nakupenda kwa sababu ya ukweli. Ongea ukweli unaouma kuliko uongo unaofariji. Niambie ukweli, ulikuwa na nani? Na aliyeniambia ni yule dada Kimimba.
Afu hata huyo mke wako na mbona hapendi masiara? Mimi nilikuwa naongea naye kimasiara tu, maskini wa Mungu, hata sijamaanisha mimi.
Kimasiala mimi anakuja mimi mtu mzima ananilaumu. Kwa nini mume wangu ananifanyia hivyo? Unaonekana yule mwanamke anakupenda, anakuhitaji. Yule dada pale mwenye mimba yule anaongea hivi, mimi yani alikuwa anataka nimjibu. Mimi nikamchunia tu nikakaa tu kistar. Ananiambia nikakaa tu kistar. Alikaa kistar kweli? Alikaa kistar kukujibu jibu.
Yaani mimi hata hamna, yani huyo mke wako huyo. Yaani mimi ndo kuongea naye tu vile kimasiala siala, shoga yangu vipi mmeo hivi, ndo kaja kukwambia yote hayo.
Wewe yani kimasiala wewe ulimwambiaje mpaka ikatokea kimasiala? Hakuna mwanamke ambaye unaweza kumwambia mambo ya mahusiano tena ya kuchitiwa ikawa ya masiara na akalibeba hivyo kwa masiara. Haiwezekani. Yule mtoto form 6 ujue. Zima ujue. Si kama unaelewa vizuri. Ana akili zake pale nyingi tu. Na ninajua kabisa katika maongezi yenu, sidhani kama alikujibu. Kwa sababu hajakaa kimbea mbea yule.
Ndio maana kumbe yule ana akili eh. Ndio maana kuna muda nilikuwa naona kama ananichimba chimba hivi, ananiuliza vimaswali maswali. Kwa hiyo vipi sio nini nini hivyo, na yaani nikiingilia hapa anatokea huko, kumbe alikuwa ananitega.
Kwa anavyomjua mke wangu mimi, mmezungumza mkapiga stori zenu, lakini kuna kitu hapo unakizidisha. Hapo sasa unaongopa. Mke wangu mimi hawezi kuongea zaidi ya maneno matatu manne matano. Tena hasa sehemu ambayo yeye anapewa taarifa. Hawezi. Yule mtoto ana elimu yake, usimsingizie bwana. Mbona unakuwa hivyo? Mimi najua tu kama kuongea ulikuwa unaongea wewe. Hapa lengo lako balance story ionekane kwamba yeye aliongea, alichangia, alifanyaje. Mbona unakuwa hivyo wewe Kimimba?
Hivyo hivyo.
Sasa mbona unajifanya kama aliongea maneno mengi sana? Yule sio lopolopo. Yaani mimi nimemtoa mbali yule mtoto.
Basi sawa, lakini mimi sijaongea naye kitu kikubwa sana, yani masiala siala tu, yani wewe chukulia tu masiala basi.
Basi fresh, ila usirudie tena bwana. Yale mambo tumeongea sisi kama watu wazima. Taarifa njema, mimi na yule mwanamke biashara imeisha, nishamaliza. Mimi sasa hivi naitwa baby honey.
Hani!
Na mpenzi wangu jamani aka anaitwa Hani. Hani, ukisikia hani ni mimi hapa. Na mtoto ajua kudeka yule, naongea kidigo hapo. Mtoto ajua kudeka yule, makale nilivyokutana naye baada ya kuzungumza naye akaniambia sijui na nini na nini. Kuna vitu alikuwa anavitoa sijawahi kuviona mwenyewe wala mke wangu hajawahi kuviona. Alikuwa anavitoa kimoja baada ya kingine. Niligeuka kuwa imoro.
Wewe tena.
Kichwani kwangu anachambua nywele moja baada ya nyingine. Yaani itafikia wakati yule nikimuuliza nywele za kichwani kwangu idadi yake ngapi atanitajia. Mtoto ana mahaba kama jini.
Ila sasa na wewe basi ujaribu kunibalansia balansia, si unajua tena.
Nikubalansie nini wakati nimetongoza mwenyewe? Wewe umefanya kazi gani kubwa?
Nimekusaidia mpaka leo upo na huyo, mshakubaliana mnaitana hani.
Sasa inakuuma.
Wewe hainiumi, fanya kunibalansia chochote. Hata mimi mwenyewe siku nyingine hata mkitokea mmegombana anaweza kufanya chochote.
Mimi. Mwanamke punguza tu tutie mchele. Mbona uchelewi kila kitu wewe hela jamani, tunalea sawa hii mimba wote lakini ndio hivyo. Wewe umekula hela leo za mpango wewe, hela nyingi zimekuja pale. Mimi mwenyewe nimezitoa mfukoni. Mimi sina hela ujue.
Sasa hizo hela umenipa mimi, umempa babangu.
Sasa mali ya babako si ya kwako?
Wewe huyo mzee anaondoka zake na hela zake. Mimi hanipi hata shilingi 100. Kwani si nimekwambia?
Jamani, maneno niliyoyatoa mimi ilifikia wakati mpaka nataka kukufuru.
Wewe si uliniambia haujui kuongea zaidi ya kusema nakupenda? Hayo maneno mengi yametokea wapi?
Mwanamke aliyekubuu, yani aliyeishi na mwanaume kwa muda mrefu, huwezi kumwambia maneno Akawa anapokea hivyo hivyo. Ni lazima tu aya choose, yani anayafikiria kwanza. Kwa hiyo ndio maana najiona sijui kutongoza. Bibie, kuna watu wanajua kutongoza. Mtu anaongea na simu mpaka inadondoka mikononi mwake na anahisi kwamba bado ipo mikononi mwake.
Basi tumalize.
Famasiala ni?
Basi tumalize kwa
Tumalize vipi wewe naenda unapoenda? Mimi nishakuchana fresh, nimekuchana. Najua najua vizuri tu kwamba wewe upende kuchana, lakini mimi kwa jinsi nilivyo nishakuchana vizuri tu. Nishakuchana.
Haya bana, ila siku nyingine nitakuwa sikuletea madini kama haya.
House music.
Shem.
Sasa hizi shemeji.
Safi, mambo vipi?
Safi, kwema.
Uko poa?
Niko poa.
Wapi tena najua hili kali?
Yaani mguu ulikuwa kwako.
Ehe. Kuna shida gani tena?
Shemeji, nyumbani mimi kuna matatizo kidogo. Shemeji yangu mazito. Yaani wale wapangaji wako wamenifika hapa. Sasa ule wa hivi. Maana mrefu tafikiri sijui niseme kitu gani.
Ndio.
Kanichosha. Yaani matendo yake siyawezi. Yaani mkataba ukiisha tu nne. Nataka ahame pale nyumbani.
Shida na mwanamke na mwanaume?
Shida na yule mwanamke shemeji yangu, yule mwanaume hana hata shida baba watu. Yaani aka. Yaani yuko simple tu baba watu. Yaani ule chochote hata kesho hapa. Mimi sina iana. Kiromo ntripu.
Sasa mbona imekuwa haraka sana? Uone kama tutadhulumu nani yao? Kodi yao?
Hamna shemeji wala, lakini yule mwanamke yani afanye tu. Yaani aende.
Wewe unataka atoke yupi? Mwanamke mwanaume?
Mwanamke. Mimi yule simtaki, ananivunjia ndoa yangu. Yaani siwaelewi yeye na yule bwana. Siwaelewi kabisa, kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao.
Unajua unanipa wakati mgumu na sidhani kama inaweza kuwa rahisi kumuondoa mwanamke mwanaume akabaki, na wale ni watu ambao wanapendana na yale ndo maisha yao, na wale ni mke na mume. Kuna kitu gani unachokihisi hapa kinachokufanya wewe umuhisi yule mwanamke kama kuna tatizo na mmeo? Kitu gani? Mbona yaani kitu gani? Unahisi nini?
Namna ipo kabisa, naiona. Ila mimi si unajuaga shemeji yako sipendagi matatizo. Ehe, mtu mzima nakaa tunaangalia, lakini namna ipo. Kwa hiyo mimi simtaki nyumbani kwangu.
Mimi nimekuelewa na nitajitahidi nije nyumbani kwako kuonana na mmeo. Tuzungumze kwa herufi kubwa. Nijue kama na yeye analisapoti hili au la. Na kama atalisapoti, mwisho wa siku tuandalie notice tu wale. Sio notice ya miezi mitatu, hata notice ya siku inafaa, kwa sababu tu ni kuwapa taarifa kwamba bana, mnatakiwa muhame, hii nyumba inatakiwa iuzwe. Watapewa hela kidogo wakaishi popote, kwa sababu mimi kama dalali, mimi mpangaji asipokaa vizuri kwenye nyumba naona raha, kwa sababu akitoka mimi nachukua oda ya kwenda kumtafuta mpangaji mwingine anaishi, mimi maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo mimi naona sawa tu.
Shemeji yangu tena kwenye swala hilo. Kwa hiyo shemeji ni hivyo. Maana hata bwana yenyewe nikimuuliza umelipa mkataba muda gani hataki kusema. Asi yani sijui kama amelipa miezi 6 au mwaka mzima, sijui. Kila ukimdodosa hataki. Kwa hiyo ni heri tu yani mkataba ukiisha wafanye waende.
Basi hilo limeisha.
Shemeji yangu.
Haya, siku njema.
Shemeji.
House music.